Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma ba'd. Ama baada, ndugu zangu katika Nadua Online TV, tutakwenda kuendeleza yale masomo ambayo kwetu yanahitajika zaidi kwenda kuyafahamu. Sasa ikatokea ndugu yako ama umepewa kazi, mtu yuko mahbus, anahitaji asaidiwe uweze kumtoa kule alipo. Sawa sawa. Ikiwa huyo mtu ameshahukumiwa, cha msingi ambacho unatakiwa kukifanya, uanze kutengeneza dua ya kumaliza kesi. Alafu kisha ndipo huja katika hii dua inaitwa ya kumtoa mtu mahbus. Dua hii ilifanya na mwenyewe Nabii Yusuf, lakini ndiyo dua ambayo inapatikana katika sura hiyo hiyo Yusufu, ndiyo dua ambayo wanawachuoni mbalimbali wametufundisha ili tuweze kuwasaidia watu ambao walikuwa mahabusu. Kwa hiyo kama hujui bado jinsi gani ya kufanya dua ya kumaliza kesi, jitahidi kutafuta katika video ambazo tulizozifundisha huko nyuma, zitakwenda kukuelekeza vipi na vipi uweze, kama una kesi ama ndugu yako ana kesi ama umeletewa mtu mwenye kesi, uweze kumsaidia. Nikusihi subscribe, like, share pamoja na comment kama bado, lakini jiunge katika grupu letu la WhatsApp uweze kupata na mambo mengine zaidi zaidi, lakini na vitabu Mbagala za Kiemu, Mombasa na sehemu nyingine una uwezo wa kuvipata ili hali na wewe uweze kujisaidia mwenyewe. Tunalizungumza hili somo la kumtoa mtu mahbus. Una kesi sawa sawa, unahitajika usome surati Yusufu aya yake ya 100. Sawa sawa, usome surati Yusufu aya yake ya 100. Baada ya hapo utakuja kuisoma surati Hashiri aya 4 zile za mwisho, kuanzia la wanzalna hadha alqur'ana la jabri mpaka mwisho. Utazisoma hizi aya 4 za mwisho katika surati Yusuf. Kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatakwenda kumjalia. Lakini baada ya kumaliza hapo, usome surati Hadidi aya yake ya kwanza mpaka aya ya 6. Hadidi 1 mpaka aya ya 6. Unaposoma hakikisha una ubani maka na ubani zukra. So sawa, unaposoma hakikisha bukhuri yako ni ubani maka na ubani zukra. Ni muda wa kusoma wowote, isipokuwa usisome ule muda wa kusema la ta'maru shay'in au muda ule nuksi, usisome mida hiyo. Lakini muda wote hifadhi hawajahikum, muda wa jabul khairi na masuala mengine kama hivyo, huo muda unaweza ukasoma dua yako we kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu atakujalia. Kwa hiyo namna ya kusoma, utasoma hiyo surati Yusuf aya 100, utaisoma mara 21. Utakuja kusoma aya 4 za mwisho katika surati Hashiri mara 7, na hizi aya ya kwanza mpaka ya 6 katika surati Hadidi na yao utaisoma mara 7 ukiwa unabukhurisha pale. Ikiwa huyu mtu unajua nyumba gani ya mwisho kulala kabla hajakamatwa au kabla hajaenda kule polisi, unaushauriwa uiandike hii surati aya hiyo hiyo ya 100 katika surati Yusuf, kisha utaisomea surati Inna anzalnahu fi lailatul qadri mara 100, alafu uende ukaitundike katika mlango wake, ikiwa unajua sawa sawa nyumba gani alala mara mwisho huyo ndugu yako, nyumba gani alala mara mwisho huyo mtu ambaye alikufuata labda ndugu yake, mpe aende akapeleke. Utaisomea surati Qadri mara 100, lakini huo umeiandika kombe lake hili, kisha mpe aende akaweke mlangoni kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu. Asbabi za kutolewa huyo mtu itapatikana. Lakini usikose kupata vitabu mbalimbali kama nilivyozungumza, ofa zetu kama unaifahamu, 1.5 utapata vitabu vyako 8, lakini kwa wale ambao watahitaji vyote inshallah taala vitabu sasa vipo 15. Lakini elimu tofauti, labda miti, tarasimati na masuala mengine, barahatia, mchanganyiko elimu mbalimbali, lakini mambo ya madini na maajabu ya mgodini sasa hivi tayari kinacho kimesha toka kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, kipata kinaweza kenda kukusaidia zaidi na zaidi. Lakini swali, ushauri, maoni mbalimbali, usikose kunitafuta mimi mwenyewe, lakini kama utacomment hapo chini itakuwa ni vizuri zaidi na kuwasaidia ndugu zetu mbalimbali na wao waweze kufuatilia Nadua Online TV. Nikutakieni masomo mema, lakini na yale ambayo yanakuja uweze kwenda kujifundisha. Afa minkum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.